Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, kwa jina naitwa Hamisi Yusuf Balagomwa au Dr. Balagomwa. Leo nimekuja kuelezea kipindi kingine cha ugonjwa unaojulikana kwa tezi dume. Leo nataka niwaelezee kwamba tezi dume ni ugonjwa au si ugonjwa, na inapokuwa ugonjwa ni katika hatua ipi. Tezi dume ni mshipa au kiungo katika mfumo wa uzazi wa mwanaume ambacho hupatikana katika shingo ya kibofu cha mkojo kuzunguka mrija wa urethra. Kiungo hiki kina faida kubwa nyingi sana ndani ya mwili wa binadamu, na kila mwanaume anazaliwa na tezi dume. Kwa hiyo tezi dume si ugonjwa, ila ni kiungo katika mfumo wa uzazi wa mwanaume ambacho hupatikana katika shingo ya kibofu cha mkojo kuzunguka mrija wa urethra. Sasa kiungo hiki kina faida nyingi ndani ya mwili wa binadamu. Kwanza, hutengeneza majimaji ambayo hufanya kazi ya kurutubisha mbegu za mwanaume, yani sperm zilizozalishwa kwenye korodani, ili ziwe na uwezo wa kurutubisha yai la mwanamke na kuwa na spidi kwenda kufanya urutubishaji, pia na kuweza kuishi katika muda unaostahiki. Tatizo linakuja pale kiungo hiki kinapoanza kutanuka. Kiungo hiki hutanuka taratibu taratibu na kuchukua muda mrefu, ambapo mtu anaishi na dalili ya kutanuka kwa kiungo hiki pasipo kufahamu. Takwimu zinaonyesha kati ya wanaume 10, watano na kuendelea wana dalili za kutanuka kwa kiungo hiki cha tezi dume, ambapo kwa sasa imekuwa ugonjwa hatari sana. Tuangalie tunaposema ugonjwa wa tezi dume ni katika hatua ipi, ambapo watu wanasema ugonjwa wa tezi dume, lakini itakiwa tuseme uhalisia saratani ya tezi dume. Kwamba mwanzo nimewaambia kwamba tezi dume si ugonjwa, kila mtu anazaliwa nayo na tumeona faida yake. Sasa tuangalie ambapo ilitakiwa tuseme mtu anaumwa saratani ya tezi dume. Maana ukisema ugonjwa wa tezi dume, tayari tezi dume si ugonjwa, kila mtu anayo na anazaliwa nayo na tumeona faida yake. Sasa tunaposema saratani ya tezi dume ni kitendo cha seli au chembe hai zilizoko ndani ya tezi kukua tofauti na utaratibu wa mfumo wa mwili katika tezi na kubadilika kwa vivimbe vidogo vidogo na kuanza kukusanyika na kufanya compression, kugandamiza mrija wa urethra na mtu kuanza kukojoa pole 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 pole, yani kidogo kidogo, mkojo unakuwa haupiti kwa sababu tayari vile vivimbe vilivyokusanyika vinafanya compression, kwa hiyo mkojo mtu anakuwa hawezi kukojoa vizuri. Sasa basi, matokeo ya kukusanyika kwa vivimbe hivyo ambavyo vimetokana na seli au chembe hai zilizoko ndani ya tezi kukua tofauti na mfumo wa mwili, basi ndipo pale baadaye inakuwa saratani ya tezi dume. Yani vivimbe hivyo vinabadilika na kuwa saratani na kuanza kusambaa pole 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 ndani ya mwili. Nafikiri hapa tutakuwa tumeelewana kwamba kumbe tezi dume si ugonjwa, ila ilitakiwa tuseme mtu anaumwa saratani ya tezi dume na anaumwa saratani kutokana na kubadilika kwa seli au chembe hai zilizoko ndani ya mwili katika tezi ambazo zimekuwa tofauti na utaratibu wa mfumo wa mwili na kuanza kukusanyika na kuwa vivimbe vidogo vidogo na kusambaa mwilini ambavyo ndio baadaye inakuwa saratani ya tezi dume. Sasa baada ya kuangalia tezi dume ni nini na ugonjwa wa tezi dume ni nini, ambapo sasa tumeona kwamba ni saratani ya tezi dume, si ugonjwa. Ugonjwa unakuwa baada ya kuwa saratani. Hebu tuangalie visababishi vinavyopelekea chembe hai kubadilika kuwa tofauti na mfumo wa mwili na kuja kuwa saratani ya tezi dume, ambapo imekuwa ni ugonjwa hatarishi kwa wanaume kwa sasa na unasababisha vifo vingi sana. Cha kwanza ni uwepo wa sumu nyingi ndani ya mwili, kwamba tunajua mfumo wa mwili unapokuwa na sumu, na hasa kutokana na mfumo wa maisha tunaoishi, vyakula tunavyokula. Kwa sasa watu wengi wamekuwa wakila vyakula hasa vya kuzalishwa kutoka viwandani ambavyo vinakuwa na kemikali nyingi, vinaathiri seli ndani ya mwili kwa kuwepo na sumu, ndipo baadaye zinakuwa tofauti na mfumo wa mwili na kubadilika kuwa saratani. Visababishi vingine ni ukosefu wa lishe nzuri pamoja na virutubisho muhimu ndani ya mwili. Tunajua mwili wa binadamu unatakiwa upate lishe kwa ajili ya kujenga mwili, pia na kupata kinga ndani ya mwili kutokana na lishe tunazokula. Sasa kwa sasa unakuta tayari binadamu, watu walio wengi wanakula chakula ambacho hakina virutubisho vilivyo vizuri, na hasa vyakula vya kutoka viwandani. Kisababishi kingine kinachopelekea saratani ya tezi dume, baada ya kuangalia kuwepo wa sumu mwilini na ukosefu wa lishe muhimu ndani ya mwili, kitu kingine kinachosababisha saratani ya tezi dume ni umri mkubwa. Kwamba tumezoea zamani mtu kupata saratani ya tezi dume ilikuwa mtu kuanzia miaka 50, 60 na kuendelea, lakini kwa sasa imekuwa Tofauti hata vijana wa miaka 25 unakuta nahangaika na saratani ya tezi dume. Ni kutokana na mfumo wa maisha tunaoishi, uwepo wa sumu nyingi ndani ya mwili. Kwa hiyo inasababisha kuathiri seli ndani ya tezi na kubadilika kwa vivimbe, baadaye vinapelekea kuwa saratani ya tezi dume. Visababishi vingine ambavyo vinasababisha saratani ya tezi dume ni mambo ya genetics factor, yani historia ya familia katika familia moja na nyingine. Hapa tunaangalia kwamba mambo ya genetics factor, kwamba unajikuta tayari baba na bawasiri na mtoto na mjukuu. Unajikuta mtu anaweza kaja ofisini akasema babu alifariki kwa saratani ya tezi dume, baba amefariki kwa tezi dume pamoja na mimi na tatizo la saratani ya tezi dume. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo ukiangalia background, kumbe historical factor, mambo ya genetics factor, kumbe anasababisha na yenyewe katika familia moja kuathiri kizazi kinachoendelea. Hizo ni moja kati ya visababishi vya kutokea kwa saratani ya tezi dume, ambapo imekuwa ni ugonjwa hatarishi kwa sasa kwa upande wa wanaume. Hebu tuangalie dalili za tezi dume, dalili za saratani ya tezi dume. Kuna dalili za awali na dalili za mtu aliyeathirika. Hebu tuanze kuangalia dalili za awali za mtu ambaye ameanza kuathirika na saratani ya tezi dume. Dalili ya kwanza ni kukojoa mkojo ulio dhaifu, yani kukojoa mkojo wenye mtiririko dhaifu. Unajikuta tayari mtu anapoenda kukojoa mkojo hautoki vizuri, unakuwa ni wenye mtiririko dhaifu. Unapoona dalili hizi, ndugu yangu, hebu chukua hatari ya kwanza kuchukua vipimo ili kujua kama umeshaanza kunyemelewa na tatizo la saratani ya tezi dume. Dalili nyingine ya kuelewa kama unaanza kunyemelewa na saratani ya tezi dume ni kupata maumivu wakati unapokojoa, yani kupata maumivu katika mfumo wa kukojoa. Unakuta mtu anapoenda kukojoa anakuwa anapata maumivu. Unakuta akienda kukojoa anapata maumivu. Hiyo ni dalili ya saratani ya kutanuka kwa saratani ya tezi dume. Dalili nyingine ni kuhisi kukojoa mara kwa mara, hasa nyakati za usiku. Unakuta mtu anaenda kukojoa mara kwa mara. Anaenda kukojoa, mtu unakuta anaenda kukojoa mara 10, 15, 20 hadi mara 30 na zaidi. Mtu akienda kukojoa dakika chache anarudi. Tayari tutaona kwamba ni kwa sababu zipi mtu anaenda kukojoa mara kwa mara. Tutaziona kwamba hatua ipi ambayo mtu unakuta anakojoa mara kwa mara. Dalili nyingine ya saratani ya tezi dume, dalili ya awali ni kuhisi kibofu cha mkojo kimejaa. Ili unapoenda kukojoa mkojo unakuwa hautoki. Unaporudi kukaa tayari unahisi kukojoa. Yaani mtu anahisi kibofu cha mkojo kimejaa, akienda kukojoa mkojo hautoki. Unaweza akachukua muda ila mkojo hautoki. Akirudi kukaa unakuta anahisi kukojoa. Hizo ni dalili za awali za kutanuka kwa saratani ya tezi dume. Baada ya kuangalia dalili za awali za mtu ambaye tayari anaanza kuathirika na saratani ya tezi dume, hebu tuangalie dalili za mtu aliyeathirika. Dalili za mtu aliyeathirika, dalili ya kwanza ni kukojoa mkojo uliochanganyikana na damu. Unajikuta tayari mtu anapoenda kukojoa baadaye anaona damu inafuata. Unapoona hali hiyo tayari ujue tayari una dalili ya kuathirika kwa tezi dume. Tayari ni dalili ambayo sio nzuri. Dalili nyingine ya mtu aliyeathirika ni kushindwa kuzuia mkojo pindi anapohisi kukojoa. Unakuta mtu akienda kukojoa tayari anapohisi tu kukojoa, basi asipoenda haraka hawezi kuzuia mkojo, tayari anajikojolea. Ndio pale unakuta kuna baadhi ya watu wanaotibia wagonjwa, unakuta tayari anakuwa ni mwenye kuvaa pampers kwa sababu muda wote mkojo unatoka, hana uwezo wa kuzuia. Unakuta tayari mkojo unatoka muda wote. Dalili nyingine ya mtu ambaye aliathirika na saratani ya tezi dume ni kushindwa kumudu tendo la jimaa, yani tendo la ndoa. Unakuta mtu anashindwa kabisa, na hata anapojitahidi hilo tendo la ndoa, basi unakuta anapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, na hata anapomaliza unakuta anafuatana na damu anapokuwa amemaliza tendo la ndoa. Hizo ni dalili za mtu aliyeathirika na saratani ya tezi dume. Hebu baada ya kuangalia dalili za awali, dalili za mtu aliyeathirika, dalili za awali za mtu ambaye yuko ananyemelewa na saratani ya tezi dume na dalili za mtu ambaye ameathirika, hebu tuangalie madhara ya saratani ya tezi dume. Madhara ya saratani ya tezi dume ni mtu kushindwa kukojoa kabisa. Unakuta mtu kabisa anashindwa kukojoa, tayari ule uvimbe umeshaziba mrija urethra, mrija wa kutoa mkojo nje kukojolea, tayari huyu mtu hawezi kukojoa. Unakuta tayari anawekewa mpira kwa ajili ya kukojolea.
Hapo tayari ni madhara ya mtu ambaye tayari ameshaathirika na saratani, hawezi kukojoa, tayari ule uvimbe umeshaziba mrija wa urethra. Madhara mengine ni mtu kushindwa kumudu tendo la ndoa kabisa, mtu hawezi kabisa kabisa, hawezi hata kidogo, tayari huyo ameshaathirika zaidi, tayari hayo ni matatizo. Madhara mengine ya saratani ya tezi dume ni kifo. Kifo kinatokea pale ambapo mkojo unakuwa umejaa muda wote na baadaye mkojo unapanda juu unaenda kuathiri figo na ini. Na pia tushaona ni saratani huwa inasambaa inaenda mwili mzima, baadaye inaenda kuathiri mifupa. Tayari mtu matokeo yake baada ya kuathirika kwa muda mrefu tayari inampelekea umauti, kwamba mkojo tayari tumeona unajaa kwenye kibofu cha mkojo, unapanda, unaathiri mafigo na ini, na baadaye saratani inasambaa mwili mzima, inaanza kutafuna mifupa, ndio baadaye mtu anapata umauti kutokana na saratani ya tezi dume. Na huu ugonjwa umekuwa ni hatari sana sana. Lakini sasa kumekuwa kuna watu ambao wamekuwa wakizania kwamba tiba haipo ya saratani ya tezi dume. Hapana, si kweli. Saratani ya tezi dume ina tiba, tiba ipo. Leo Dr. Balagomwa niwaletea Akela. Akela hii ni dawa inayotibu saratani ya tezi dume. Sasa hebu tuangalie niliposema prostate au tezi dume si ugonjwa, ni katika stage ya kwanza. Unaona hii ni tezi yenyewe prostate, huu ni mrija urethra ambao unatoa mkojo kwenye kibofu kwenda nje. Ni mpana, mimi na wewe ambao hatuumwi hatua hii mtu nakujua vizuri. Niliposema saratani sasa kwamba ya tezi dume ni katika stage ya pili, unajikuta ndio pale seli au chembechembe zilizoko ndani ya tezi kubadilika tofauti na mfumo wa mwili na kuanza kuwa vivimbe na kuanza kufanya compression, kubonyeza mrija urethra na mtu kuanza kujoa kwa shida. Ndio hatua hii, kama unavyoona hata rangi ni tofauti. Tayari mrija urethra umeshakuwa mwembamba, huyu mtu ndiye anakujua kidogo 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 kwa siku, usiku anaweza kaenda mara 10, 20, 30 na zaidi. Sasa hatua hii ya tatu ndio hapa sasa prostate gland au prostate cancer tayari uvimbe ulishaziba mrija urethra, huyu mtu hawezi akakujua, ndio pale anawekewa mpira kwa ajili ya kukojolea. Sasa dawa hii ya Kela matumizi yake ni vijiko 4 vya kula chakula kutwa mara mbili, asubuhi 4, jioni 4, au sasa na mili za 50. Kwa asubuhi unakunywa mili za 50, jioni mili za 50. Kwa siku unakunywa mili 100. Kwa hii Akela ni lita 1. Hii lita 1 sasa na mili 1000. Kuchukua mili 1000 ukagawa kwa mili 100 unazotumia kwa siku moja, unapata siku 10. Ndio lita moja inatumika kwa siku 10 na kuimeisha. Baadaye unachukua lita hii nyingine na yenyewe inaenda siku 10. Kwa hiyo dozi ni lita hizi 2 ambazo hizi lita 2 zinatumika kwa siku 20. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wamekuja ofisini kwangu wakiwa bado wako kwa dalili za mwanzo, wametumia lita 1 wamepona vizuri vizuri sana. Kwa hiyo ni dawa nzuri sana kwa saratani ya tezi dume ambayo haina shaka zaidi. Sasa basi dawa hii inapatikana kwangu Dr. Balagomwa, ambayo kituo niko Temeke Tandika. Kwa hiyo kituo kiko Tandika sokoni karibu na stendi ya mabasi yaendayo Sinza. Kwa wale ambao walioko nje ya Dar es Salaam, mikoa mbalimbali, dawa hii inatuma kwa njia ya basi. Pia na wale ambao walioko nje ya Tanzania, nchi za nje, dawa natuma inafika. Nimewatumia nchi za nje, wameshukuru, hadi wengine wametumia zawadi kabisa kutokana na faida mafanikio wameyapata kwa kutumia hii dawa kwa wagonjwa ambao walikuwa wanaumwa saratani ya tezi dume. Sasa basi hebu tuangalie jinsi gani ya kuweza kuipata kwa ulioko mbali ya nje ya Tanzania au ulioko nje ya Dar es Salaam. Namba za mawasiliano ni zifuatazo, hasa namba ya Airtel ndio inatumia Instagram na WhatsApp ambayo ni 0694 02 92 77, 0694 02 92 77. Pia na namba ya Tigo ipo ni 0655 782996, 0655 782996. Hii ni dawa nzuri ndugu mgonjwa, usikate tamaa na rehema za Allah. Tiba imekuja, imekufikia, uwe na amani, usikate tamaa. Tiba ipo, hata kama ulikuwa umewekewa mpira, tiba hii unapona vizuri, hata kama ulikuwa unakojolea mpira. Kwa hiyo inatibu saratani ya tezi dume vizuri, unapona, unaendelea na shughuli zako vizuri vizuri sana. Niseme msikate tamaa na rehema za Allah. Niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.